Mtu wa Mungu na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika haya madhabahu ya Kambi ya Wateule katika kitengo cha mfahamu mhuduma wako wa nyimbo za Injili, kitengo na ambacho wadieni kila siku ya Ijumaa saa 7 mchana. Na hivyo mimi naitwa Benson Mwanza, karibu sana kwenye hii YouTube channel Madhabahu ya Kambi ya Wateule. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe na itakuwa ya baraka kwetu sisi wote. Na mgeni wetu siku ya leo ni mhuduma wa nyimbo za Injili, si mhuduma tu wa nyimbo za Injili bali pia ni mchungaji. Na hivyo siku ya leo kwenye hichi kitengo cha mfahamu mhuduma wako wa nyimbo za Injili tunamfahamu Reverend Hellen Manzi. Reverend Hellen Manzi ama ukipenda Hellen Manzi, na ambaye ni mhuduma wa nyimbo za Injili na pia ni mchungaji kasisi. Na hivyo pasipo na kupoteza muda, enda pale kwenye YouTube, tafuta Hellen Manzi, subscribe kwenye YouTube channel ya kwake, tazama zile nyimbo zake, wacha comment yako pale na itakuwa ya baraka zaidi. Na hivyo moja kwa moja ni tuweze kwenda kwenye haya mahojiano. Karibu sana. Habari unakotoka Reverend?
Asante sana. Ninakotoka ni kuzuri. Uzima wa Kristo huko. Tunashukuru Mungu.
Amen.
Ya, ni mzima kabisa ndani ya Kristo.
Siku ya leo tunakufahamu mahala muziki ulianzia.
Yeah.
Tuanze tu pale kwanza, Reverend Hellen Manzi ni nani?
Hellen Manzi, I'm a child of God. Napenda kuwa mtoto wa Mungu maana ameniokoa, amenisaidia, amenipa jina jipya. Ya, na kabisa hapo ndipo najivunia, maana wokovu wa Kristo ndio kila kitu. Ya, tunapomfahamu Kristo ni kwamba hapo ndipo mwanzo wa hekima, because the Bible says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Therefore nashukuru kwamba Mungu amenipa moyo wa kumcha tangia utotoni, na hapa nilipo namtumikia kama vile nilivyoota toka nikiwa mtoto. Nampenda na ningependa nimtumikie every day of my life. You know, my life belongs to him. Yeah, so mimi ni Hellen Manzi na hudumu katika nyimbo na hudumu pia katika kanisa kama mchungaji, kama kasisi, kama vile mlivyoambiwa, na ninafurahia sana maana nafikiri hii ndiyo kitu ambayo imeniridhisha maishani. I am fulfilled serving the Lord through the music, through the word, preaching the word. Nimetosheleza, nimetosheleka. Amen.
Amen.
Yeah.
Na tukianza tu katika huduma ya muziki, ulianza kuimba lini?
Yeah, kuimba, let me say, nilianza kitambo. Nilianza kitambo maana toka utotoni nilipenda kuimba. I think nilipenda kusikiliza nyimbo. Wale warika yangu, niko na miaka yangu, wale warika yangu nafikiri watafahamu wakati tukicheza ile around. Yeah, so I used to love music, especially gospel. Sikuwa ninamjua Yesu, sikuwa nimeokoka, but sikupenda muziki hii ingine. Nilikuwa nikisikia muziki wa Mungu, my heart inasikia mzuri, like ninasema siku moja nitaimba, siku moja nitafanya hiki kitu. Na kutoka hapo nikawa napenda tukienda kanisani, nikiwa mtoto, huko ndani kwetu ni ndani huko Kitui, you find that kulikuwa na hata wale wako huko wanafahamu hivyo, kulikuwa na kanisa la zamani lilikuwa linaitwa New Apostolic Church. Yeah. So my mother used to take us there and I used to penda kuimba, niimbe tu nichukue, walikuwa na vitabu vya nyimbo, so nilikuwa nishike kitabu niimbe. I could not get enough of that. And at one point I think I composed kasong ka kwanza when I was something to do with 8, 7 years. I remember kuna kasong tulikuwa tunaimba na nilikacompose mwenyewe.
So I loved music na nikaendelea hivyo. Wakati nikiwa shule, in the assembly, I would love to lead a chorus, nimwendete Mwĩai na ngoo yakwa ikamwenda. And even right now, when you listen to the whole of my music, it involves a lot of loving Jesus.
Kumpenda Yesu.
Kumpenda Yesu. Ina involve a lot of kupenda Yesu, maana nilimpenda. Hata wakati huo wa assembly nilikuwa napenda ako kasong kanimwendete Mwĩai, inamaanisha napenda Yesu. So na hapo nikagrow. Nafikiri that one it was inside of me, ilikuwa ndani yangu, na nikaendelea kuipenda. Nikaendelea kukitokea ka opportunity ka mtu aimbe, I would be the first person kukimbia niimbe. Nikaenda high school, nikapenda tenzi za rohoni. Nilikuwa napenda tenzi, even right now napenda tenzi kabisa. So nikaendelea hivyo, na nafikiri uimbaji wangu ulianza back then, na ni kitu nilikaa nikijiambia siku moja nitaimba. Na wakati nikiwa high school, nafikiri ndio nilianza kusikia nyimbo za kina Kasanga, nyimbo za kina Mary Atieno, za kina Chimbaloza. You know, those are the people who like Mary Atieno got me. She got me like kuna kasongu kake kalikuwa kananiliza every time I hear the song, "Sitapata Mokozi kama Yesu." I used to cry, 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 cry because I was feeling like this lady, if she can sing and she is blind now, who am I not to sing? I'm supposed to sing to the Lord. So wao watu, I think back then walikuwa ndio watu tunawasikiliza sana. Muziki yao ilikuwa everywhere na kukuwa na waimbaji wengi kama hivi. So nilihisi ya kwamba nataka kukua hivi, nataka kuimba. Na hiyo ikaanza, na nafikiri kutoka hapo ndio nikaanza kufikiria kuandika nyimbo. Na wakati nimemaliza shule, nafikiri nilianza kuandika nyimbo then. Ni vile tu kurekodi ilichelewa, but nilikaa nikiandika nyimbo. Yes.
Na uliokoka lini?
Niliokoka nikiwa msichana mdogo. Niliokoka mwaka wa 1990 when I was in high school. Yeah, hapo ndipo nilipeana maisha yangu kwa Kristo. Na ni kwamba maybe I can explain a bit. Yes, niliokoka. Unajua, kitu moja nafahamu ni kwamba kama vile Mungu alimwambia Jeremiah ya kwamba kabla uumbike kwa tumbo la mama yako nilikufahamu na nikakuchagua. So mi naaminigi ya kwamba yule mtu amebeba kitu cha Mungu huchaguliwa mapema sana, huchaguliwa hata kabla awepo. Ni kwamba Mungu anajua even before wazazi wetu wapangie tunataka kuzaa msichana, tunatamani msichana, Mungu huwa ameshajua ya kwamba mtoto anayezaliwa ni mbegu yangu, ni mtumishi wangu. Hivyo wakati nilikuwa high school, baada ya kuwa nimetamani kuimba, nimetamani mambo mingi ya Mungu, wakati nilikuwa high school, usiku mmoja, na nilikuwa tu napenda Mungu, but I had not released it like Yesu niokoe, nisamee dhambi, makosa, andika jina langu. I had not done that, but I loved Jesus. So wakati nikiwa nimelala, ilikuwa usiku wa manane, I remember, usiku wa manane, na nilikuwa kwa kitanda cha juu nikiwa nimelala. Now a vision, let me call it a vision because it was not a dream. I was sick. I was sick. I was actually sick kabisa. I was having fever. I was having something I did not know what was it, but I was not well. So that time, I was fearing maybe I'm dying. Yeah, I was fearing maybe I'm dying or something. So I took my medicine and I slept. Na wakati nililala, now something happens. I see some strange things. And one was on my right and another one on my left. And this one on my right was so full of light. There was so much light, but you could notice there is some being, but you cannot look at it because it is like full of light. And the other side on my left was total darkness. Hadi ukifanya hivi unataka uone, but darkness ile uwezi kuona kitu.
Hakuna.
Unaona? So hizo Vitu mbili zikawa sasa niko hapo katikati na kila upande inanivuruta, like huku nimevutwa kwa mwangaza, huku nimevutwa kwa giza.
Kwa giza.
So literally nilihisi ni kama ninapasuliwa because kila mtu yeah, side zote nimevutwa and kila upande ninaitwa jina, yeah?
Amekuvuta.
Ninaitwa jina yangu tena ile ya mama, ile nilizaliwa nayo, ninaitwa hiyo.
Ile ya nyumbani kabisa.
So nimevutwa huku ninaitwa, nimevutwa huku ninaitwa. So nikajiambia vile mi ni mgonjwa, nikiitika na kufa.
Oh, ukajiambia tu hivyo.
Nikajiambia nikiitika hizi majina ninaitwa, I think now ni kukufa juu nisiitike. So let me nikanyamaza.
Ukanyamaza.
So nimenyamaza, but hapa ninapasuka. Literally ninasikia I'm being torn into two. Ai, nikasema sasa wacha niitike vile kutaenda kuende hivyo juu nitapasuka anyway.
Kuende tu.
So niliitika, I looked at this one na nikasema let me answer this one.
Huyu wa light.
Huyu wa mwangaza, wacha niitike huyu. So and funny enough nilisema ndio Bwana. So sijui ni Bwana yupi, but I said ndio Bwana. Nikaitika. Na nilipoitika hivyo nilijipata chini.
Wa giza akakuachilia.
Wangiza sasa vile alijiachilia ni kama alinitupanisha. So nikaenda kuanguka, nikaangukia mabeseni huko ya
Aya, kwa hivyo ili happen tu, haikuwa tu ndoto.
No, it was real. Haikukuwa ndoto. Ilikuwa literally I'm alert, very alert. So ngiza ilini push, nikatoka kitanda ya juu, nikaanguka chini kwa mabesheni huko.
Ukaanguka na hukuumia.
Good enough sikuumia. Na huko nilipoanguka, you know me kuamuka into my normal senses because now I was like I'm lost in my world. Wakati nikiamka nilipata wasichana wamekuja juu ni dormitory. So na wakaniambia nilikuwa naongea vitu hawajui. I was like talking in tongues. I think I was talking in tongues, I don't know. But nilikuwa naongea for like 20 30 minutes. So wakati niliamka I was like kumeendaje huku? So immediately, because the matron had already called the patron wa CU, alikuja na akaangalia ile hali, na nilipokuja kufahamu nikamwelezea. So akaniambia that was the Lord. Akaniombea sasa toba.
Toba.
Sasa mi niliokoka hivi, nikakiri Kristo.
Ukamkiri Kristo sasa. Na baada ya hapo maisha yamekuwaje?
Baada ya hapo maisha ikakuwa like ushaiona yule mtu wazimu wa Yesu. Haya, I was crazy. I was mad. Because nataka kila mtu aokoke. I really loved like nihubirie watu wote. Nataka kuambia Kristo ni Bwana. Nataka niwaambie Yesu hataki mwenye dhambi. Yesu anataka watu waokoke waende mbinguni. Na because of that reason I was chased. Nilifukuzwa shule.
Aya, kwani ulikuwa form?
Si niko form 2.
Form 2.
Yeah.
Na ukaanza kuhubiria shule yote, lazima wasichana waokoke.
Ai, waokoke kwa lazima, by fire by force. Nikatengeneza kikundi ya watu 7. Tunaingia kwa fence huko kuomba. So I was nuts for Jesus. So wakati sasa our principal alijua, and because again it was another haikuwa kanisa ya, I mean shule ya mambo charismatic hivyo hawakutaka.
Ya kanisa.
So I was called in the office, nikaambiwa juu ni mimi leader, home. And ile suspension ya 7 days.
Expelling ama suspension.
14 days. 14 days I went home. And
Ukaambia wazazi umefukuzwa shule kwa sababu gani?
niliwaambia mimi nimehubiria watu. So na vile nilisoma na shida. Sasa mama akaniuliza, surely wewe mwenyewe kwenda shule ni miracle, alafu umeenda kufanya vituko. Hai, nikamwambia sasa mimi si vituko, mimi nimehubiria watu waoko, na sasa vile wameokoka
Waokoke. Umefukuzwa.
nimefukuzwa. Nakumbuka ujumbe ya kwanza nilienda kuhubiri watu wakaokoka, wasichana.
Nilihubiri, kumbukanga hiyo, I cannot quote exactly, but about the guy mwenye aliponywa na Yesu na akaambiwa usirudi tena kijijini. Yeah, I remember that message. Nilihubiri hiyo na wasichana wakaokoka. So after that kuform wako ka group nyumbani kaa huko. So my mother was worried, but again nilimwambia mamu, oh, sijali, si unajua mimi ni wa Mungu. And my mom and alikuwa anajua I'm that special child. Nilikuwa tu mtu si wa kawaida. So hata wakati nilimwelezea, she was like, "Okay, ni sawa tu, wiki 2 zikiisha utarudi."
Utarudi.
So nilirudi shule na nikaendelea hivyo, nikakuja nikajiunga na kikundi ya huko kwetu ilihubiri injili sana, ilikuwa inaitwa TRM, Time Redeeming Ministry. Hiyo ndio sasa ilinipa Nguvu.
nguvu. Na ukawa sasa mhubiri.
Nikawa Uimbaji huku ninaenda, hata tukienda evangelism, tukienda, tulikuwa tunafanya sana a lot of going to villages, missions.
Uimbaji hukusahau? Missions.
Tulizunguka hiyo kitu yote, I think. Tunaenda kila tukifunga mwezi wa 8, tulikuwa tunaingia huko kuhubiria watu kwa maboma zao. Sasa hiyo yote iliandamana na kuimba. Yeah, iliandamana na kuimba. I had a good brother, maybe he's listening to me, alikuwa anaitwa Michael. And Michael loved singing. Alikuwa na kabaiskeli, so he would carry me and we would go singing. Tulikuwa tunamuita Ngumba ya Mwikio because he was a guy full of faith. So we could go that ka group, tunahubiri, lakini kuimba haikuachika. Ni kwamba tukiweka makesha tutaimba throughout the night. Tulikuwa tunaweza kesha hata siku ya kwanza, ya pili, na hatusikii vibaya, tuko tu sawa. Yeah, so that's it.
Na ikafika wakati upi ndio sasa ukasema hii huduma lazima iwafikie wengi kwa kwenda studio kurekodi?
It took time, but I would sing in church, I would sing, nitaimba shule, nitaimba kanisani, nitaimba everywhere, nitaimba na machoirs. Ila kurekodi, nilikuja kurekodi 2011. 2011, after I've gotten a family, and I am now like imenipush to the limit. I've written songs. I think even right now the book is there, a whole notebook nimejaza. So I would just sit nisikie wimbo, niandike, niandike. Sasa ikafika 2010, yeah, 2010 nikasikia hapana, now I have to do something about this music. Na ndio hapo niliweza kuandika nyimbo na nikaanza kutafuta vile nitaenda studio. Na by the grace of God nikamanage kwenda kurekodi. I was living in Mombasa, Malindi, right then with my family. So I came to Nairobi and I nikarecord albamu yangu ya kwanza inaitwa Agano. In fact ndio imezaa huduma. So my first song to record was Nimeweka Agano and Umetukuka Milele. Those were my first songs. Hizo ndo nyimbo niliandika na I think they were 9. Nikaweka kwa recording. Na hivyo ndio muziki sasa ya kurekodi ikaanza hapo. Ikaanza hapo na ikanipa, I think I felt so beautiful.
Ukaridhika.
Niliridhika, yes. Nilisikia vizuri, na wakati ninaona, wakati nimerekodi na ninaona ninaimba, watu wanapokea, watu wanapokea muziki na watu wanasikia vizuri na wabariki. Jambo moja ninaamini, hatufai tu kuimba. Yeah, kuimba, kuna kuimba ya entertainment anyway, but kuimba ni ministry. Kuimba ni ministry because nyimbo zangu na huduma yangu ya muziki ilikuwa ni kunipa kikanyagio, a stepping stone, because I think wakati nikiwa Mombasa niliimba Umetukuka Milele, Umetukuka Milele. I saw God akiponya nikiimba. Niliona Mungu akiponya, nimeimba, sijaguza mtu. I just sing. Na kitu Mungu alikuwa amenihimiza ni kwamba muziki wangu ni wa kuponya, ni wa kuponya nafsi. They might not talk about it, but even up to now, when I worship, I know something is happening.
Nikiworship najua tu kuna kitu Mungu anafanyia watu wake. Kuna watu wanapona ndani, kuna watu wanapona hata nje. Yeah, na ninaamini mziki ni huduma mzuri sana, very powerful, very powerful. So nilifanya hivyo, na wakati ninaimba ninaona watu wanapokea, watu wanakuwa overwhelmed. Ninasikia wow, this is it. Now this is who I am, and I am doing it after a long, long, long time. Yeah, so
Na pale kabla tuondoke, nilikuwa nimekujuza kwamba tukirejea ataweza kutuelezea agano na Yesu.
Wow. Agano, nimeweka agano, ilikuwa ndio nyimbo yangu ya kurekodi ya kwanza, maana ndio iliyozaa hadi jina la kanisa. Kanisa ninalochunga linaitwa The Agano, The Agano Church. Agano inamaanisha covenant, wale wazungu. Yeah. So wimbo huu niliuandika mwaka wa 2010. Yes, 2010, wakati ambako nilikaa nikapitia mambo ambayo sitayataja, lakini baada ya kupitia mambo nilikuwa napitia jambo, Mungu ananipa wimbo. Napitia jambo nalia, nalia, na nilikuwa machozi hayo yanafutwa na wimbo. Ninapata wimbo, ninaandika hiyo wimbo, namaliza, nikiimba mwenyewe nasikia moyo umepona. Na sasa agano ni kwamba Mungu alianza kunikumbusha. Mungu alianza kunikumbusha pale high school, wakati ameniokoa, wakati ninazunguka nikihubiria watu kama msichana mdogo, wakati ninaombea, maana nikiwa msichana nilikuwa naombea hadi waganga, maana kwetu kuna waganga wengi, and nilikuwa na enjoy wakati naenda kuhubiria mganga.
Na ulikuwa unawajua?
Sasa kwetu mwingi nawajua, and again hata bila kuwajua, nakumbuka specifically kuna mahali tulienda Ikutha. Ehe. Tukaenda kuhubiri na tukaenda kwa boma ya mganga. So I think I loved kuhubiria mtu mwenye ako off Kabisa.
Off kabisa.
And then for a reason I don't understand, kuna mganga mmoja wa kwetu, nilienda nikamface na nikamwambia wewe uokoke. Na wakati tulibishana bishana, aliniambia macho yangu inawaka moto. So hiyo ikanipa ujasiri.
Wow.
Ikanipa ujasiri sasa nikajua kumbe hawa wanaona moto, Siko peke yangu.
Kumbe siko peke yangu.
So that one ilinipa boldness, na nikataka kukuwa na my encounter na hao waganga au watu wako off kabisa, juu si macho inawaka moto, so siwezi shindwa. And Mungu alinisaidia. So Mungu alinikumbusha mwaka wa 2010 agano. Yani kuna huko nyuma wakati nikitumikia Mungu nikiwa msichana na hapo nikiokoka, nilihapa, nilitoa ahadi kwa Mungu ya kwamba Mungu nitakutumikia. Nitakutumikia. After that encounter ya wokovu, niliambia Mungu, maana niliitika eti, nikasema ndiyo Bwana. Sasa hilo nikaambia Mungu nitakutumikia siku zangu zote. So agano came now at this time, na ninakumbuka ile ahadi nilimpa Mungu na sijaifanya. Sijaifanya.
Kwa hivyo ni kana kwamba yale ulikuwa unapitia ilikuwa Mungu akukumbushe.
Yes, exactly. Yale niliyoyapitia ni kwamba nikafeel ni kama Nilikuwa nimeenda off.
hata ulikuwa umeenda off.
Yeah, that's the right thing.
So akaamua kukurejesha.
Yes. Nilikuwa nimeenda off. Maana line yangu nilijua I'm in the line of service to God. Lakini huku nilikoenda ikawa sasa huko ni kuzimwa, ni kunyamaza. Unaona? So singelimtumikia Mungu, singeliimba nyimbo, singefanya chochote ambacho kinaenda na wito wangu. Ila Mungu sasa akabaki kunikumbusha. Kila nateseka nakumbushwa. Kila nateseka nakumbushwa. Nikarudi tena kuweka agano
na Mungu.
Na Mungu. Nikarudi tena na nikaandika wimbo wa agano. Nimeweka agano nawe, Muumba wa mbingu na nchi, mimi nitakuabudu, Nimeweka agano nawe Mungu uliyeniumba, mimi nitakuabudu. You know, it was my own song, like my own words. Now I am back. Nimerudi Yesu. Ninaweka agano nao ili sitavunja.
Nitakuwa mwaminifu.
This one I will be faithful. And nikaandika hiyo wimbo sasa ikazaliwa hapo. Na wakati nilienda kurekodi hiyo album, nilirekodi nyimbo mingi, maana nilirekodi ingine, mimi ni wa Yesu, nimenunuliwa kwa gharama. After nimepitia mapito, sasa nikaenda nikakaa mahali nikasikia Roho Mungu ananiambia, you are mine, you know, I purchased you, I bought you with a price. And after that nikaandika, mimi ni wa Yesu, nimenunuliwa kwa gharama, nimesamehewa, nimetakasika, because you know, like I was feeling like I'm being judged. So the Lord reminded me, nimesamehewa, nimetakasika, mimi ni mwana wa Mungu. Nilikuwa naandika nyimbo hivyo. After a lot of pain, I write a song and I'm reminded who I am. So agano ikazaliwa hapo, na nikaweka sasa agano na nikaambia Mungu, I am not turning back. I am now, nitaenda kukutumikia na nitakutumikia vile unataka, nitafanya. Sasa song ilizaliwa hapo, Umetukuka Milele, nayo ni wimbo ya sifa ambayo napenda maneno. Most of my songs ni za kuinua Mungu. Napenda kulift Mungu. So that time I think I was in pain, yet I am happy because nimerudisha agano. I am in pain, yet I am happy. Pamoja na wateule nitaziimba sifa zako. You know, it is a praise song, and I sang it and I felt good. I felt good. So that is how Agano came. Na Agano nilipoimba, I felt the word is so powerful because it is speaking about me, it is my own life. So I said, wakati ninakuja kuanza ministry, Agano ni jina ya ministry yenye nitaanza.
Ndiwe na kukumbusha.
Inanikumbusha.
Kwa hivyo ukidhubutu tu kitoka unakumbuka.
Nakumbuka. Nakumbuka. Yeah, so that is where Agano was born.
Maana muda wetu umetupa kisogo. Umewezaje kubalance huduma ya uchungaji, huduma ya uimbaji?
I think kwangu mimi haijanisumbua. Haijanisumbua maana uimbaji wangu si ule wa kutafuta fame. Uimbaji wangu ni ibada. So kuimba kwangu nimekuwa nikiimba na ninahubiri, like my ministration, hata nikihudumu kanisani, mimi kuimba siwezi hudumu mpaka niimbe.
kama hujaimba.
Mpaka niimbe.
Wow.
Hata wale wamenialika kwa kanisa zao wanajua nikiitiwa revival, I will carry maybe 15 minutes ministering in music. Nitaminister kwa ibada, niabudu, na nimeona Mungu akifanya kazi zaidi wakati ninaabudu. If there are people who need miracles, they receive it when I'm worshiping. They receive their miracles. So mimi haijanisumbua. Ninafanya, maana nikienda kuhudumu ninaanza na muziki na ninaingia kwa neno. Kanisani pia ninapohudumu ninaanza muziki, ninaingia kwa neno. So hata kabla praise and worship they are not okay, me I'm good to go. So I do it balancing, na hakuna moja imeshinda ingine. Ni vile tu wakati nilikuja nika get into, because my ministry is still we are 5 years right now. So hizo 5 years, the music thing, it's mambo ya recording na what have you, ilikaa kimya. Maana nilikuwa naweka misingi ya kanisa na hiyo ikanibeba in a way. But again this year ikianza, nikakumbuka muziki pia, hii ni huduma ambayo ndio ilianza, ndio niingie kwa hii.
Hii ingine.
So nika come back na nikarudia hizi nyimbo mingi nilirekodi 2019. Pokea Sifa, I did it in 2019 audio, na sikuwa nimeweka video. Sasa nimerudi tena kuzifanya video na nimerudi tena because I want, hata kama sauti imebreak break juu ya uchungaji, lakini bado muziki siwezi acha. Nitaendelea nayo, nitaleta muziki kwa wingi, maana nyimbo bado ziko zimeandikwa. Yeah.
Wow. Na maana muda umetupa kisogo, niko na dakika 2. Ukihitajika katika huduma, mtu atakupata vipi? Nyimbo zako tutazipata wapi?
Aha. Nyimbo zangu ziko katika my YouTube channel, Hellen Manzi, unaweza zipata pale. Na namba yangu naweza peana maybe, but yeah, namba yangu naweza nipata kwa namba 07 26 986 543. Email ni Hellen Manzi Hellen, manzihellen@gmail.com. You can get me there. Na mimi niko tayari kutumikia Mungu kabisa.
Neno lako la mwisho.
Yeah.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho nataka nimtie mtu moyo mwenye anaona kana kwamba maybe amefinyika ko chini, maana ministry yangu mimi mingi ni kuembrace, ni kuembrace watu, kutia watu moyo. I'm a voice of hope to the glory of God. So nataka nitie mtu moyo mwenye anasikia ni kana kwamba mambo yanaenda vibaya. Nataka nikwambie ya kwamba unaweza simama tena, mtumaini Bwana, usikufe moyo. Napenda Zaburi 40. Daudi alisema nalimgoja Bwana kwa subira. I waited, I waited patiently for the Lord, and he heard my cry.
Patiently.
I think that is one of my favorite portions, ya kwamba nalimngojea Bwana kwa subira. Kwa hivyo mtoto wa Mungu unayenisikiliza jioni ya leo, kuwa na subira. Subira is everything. Kuwa patient. Usiende kwa Mungu na ufikirie utatendewa mara hiyo hiyo. Ngojea Mungu, maana Mungu yeye anakujanga kwa wakati wake unaofaa. Usiwe na haraka kwa Mungu. Mimi nilitaka kuimba toka hiyo miaka ya 80s na 90s, but sikuimba hadi 2019, hadi 2010 I mean. Na niko hapa bado, safari yangu inaendelea, na nimeona Mungu akinisaidia. Kwa hivyo naweza kukuhakikishia hata wewe ulio na ndoto umeota unataka uwe 1 2 3, hata kama si huduma, hata kama ni kabiashara unaota kukua nako, kuwa patient na ungojee Mungu, na Mungu ni mwaminifu, atakupa unachokitamani na atajitwalia utukufu.
Amen.
Amen. Na ninawapenda wasikilizaji mlionisikiliza.
Nimeshukuru sana.
I love you. I always tell people I love you. Mwah.
Ni Reverend Hellen Manzi ambaye tumekuwa naye studioni. Tumeshukuru sana kwa kukubali mwaliko na asanti sana.
Amen.
Haya basi, yamekuwa mahojiano na ambayo nimeyafanya na mhuduma wa nyimbo za Injili na pia na ambaye ni mchungaji Reverend Hellen Manzi, na ambaye siku ya leo tumeweza na kumfahamu. Na hivyo hadi saa 10 dakika 45, mimi nakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, pia tafuta Hellen Manzi, subscribe kwenye YouTube channel ya kwake na itakuwa ya baraka zaidi. Jinsi nimekuambia, nakupenda sana. Naitwa Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.